Men, wacha niongee leo, mimi leo wacha niongee kulingana na vile naelewa. If you are a man and you are married, God has given you the mandate. Bwana asifiwe. God has given you the mandate to drive that family the way he wants you to. Bwana asifiwe. Kama wewe ni mwanaume, you have the power and the authority from God to speak to your family, starting from your wife and the kids. Unamwambia, this is my house and you are my people and we are going to serve the Lord. Bwana asifiwe. Ulisikia vile Joshua alisema, I and my house. Bwana asifiwe. Hakusema I and my children. Hakusema I alone. Bwana asifiwe. Praise God. If you are a man and you have a family, you have the mandate to direct that family on how you want that family to grow. Bwana asifiwe. Hauwezi kuja ukasema ati oh, mimi mke wangu, oh, mimi sijui kulienda. Hapana. Bwana asifiwe. God has given you the authority to command that family as a man of the house on how you should move that family. Bwana asifiwe. Biblia inasema ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, wakati Noa alipokuwa anajenga ark, Bwana asifiwe. Wakati Noa alimaliza kujenga ark, Bwana asifiwe. The moment Noah finished building the ark, he told God, I have finished. Bwana asifiwe. Mungu alimwambia, alimpa instructions akamwambia, take your wife and your children. Bwana asifiwe. Muingie katika hiyo inaitwa safina. Bwana asifiwe. Kwa nini Mungu hakuingiza Noa peke yake katika safina? Bwana asifiwe. Ama kwa nini Mungu hakuingiza Noa na watoto wake akaacha mke wake? Kwa nini Mungu hakuingiza Noa na watoto akaacha mke, ama akaingiza Noa na mke akaacha watoto nje? Bwana asifiwe. It is a clear indication that if you are a man of the house, it is your mandate to make sure that your wife and children serve the Lord according to how you want them to do it. Bwana asifiwe. Because